Sitarajii hicho kitu kwa sababu
Utarajii kutokana na historia nzuri ya mwalimu kumpanga mfululizo, ndio maana.
Sitarajii kutokana na performance ya mchezo uliopita alioonyesha kule Libya. Alikuwa na mchezo mzuri sana, alikuwa na mchezo mzuri sana Yusuf Kagoma katika eneo la kiungo cha ulinzi. Alimsaidia sana Deborah Fernandez kufanya majukumu mengine nje ya ulinzi katika eneo la katikati. Kwa hiyo kama mwalimu anampanga mchezaji kutokana na performance, ni ngumu sana kumweka nje Yusuf Kagoma katika mchezo marudiano. Lakini kama mwalimu ataangalia mbinu zaidi kuliko kuangalia performance ya mchezaji, anaweza akamtoa Yusuf Kagoma akamweka mchezaji mwingine kuangalia namna gani ambavyo hilo eneo linaweza cooperate kwa usahihi ili waweze kupata matokeo. Huwa inatokea mchezaji mmoja kuperform katika mchezo mmoja alafu mchezo wa marudiano asianze kwa sababu tofauti tofauti, ikiwemo majeraha, hakuperform vizuri katika mazoezi kabla ya mchezo haujaenda kuanza. Pia mwalimu mkakati wake akiuangalia anaona huu mchezaji ili tuweze kupata ushindi hatuwezi kwenda naye. Kipindi tunatafuta sare au tunatafuta namna timu yetu inaweza kuwa na uwezo mkubwa kujilinda katikati mwa kiwanja, tuwa tunamhitaji. Lakini sasa hivi tunahitaji wachezaji wengi ambao sifa yao kubwa ni kushambulia. Lakini ukitazama Yusuf Kagoma sifa yake kubwa ni kuzuia, alafu baadaye ndo aje kupiga zile pasi fupi fupi ambazo zinaweza ku unlock defensive kwa upande wa eneo la kiungo. Kwa hiyo mazingira ya mwalimu anaweza kumfanya mchezaji akaanza au asianze, lakini kwa mimi binafsi, kwa jicho langu la kiufundi ambalo nimetazama ule mchezo dakika zote 90, moja kwa moja ni ngumu sana kumwanzisha benchi Yusuf Kagoma, Deborah Fernandez, au kumwanzisha benchi Abdulrazak Hamza au Chamalon. Ni wachezaji ambao walifanya vizuri sana katika huo mchezo ndani ya dakika zote 90, waliwajibika, walijituma, walitimiza majukumu yao kwa asilimia nyingi sana.
TV3, TV3, Game on.